Karibu tena mtazamaji. Ai, mwalimu umewakisha moto hata hapa studio, vijana wangu wameanza kuingiwa tumbo joto. Sijui kama ni miongoni mwa wale ambao hawataki kulipia gharama za malezi. Turudi kwa hilo swala. Wako hapa Finnick na Masese wanaanza kubabaika. Tuangazie hili swala la nusu bin nusu ambayo umeitaja. Umesema kwamba hata ule mchango wa mama kubeba ile mimba na kuzaa na kukaa hospitalini inahesabiwa. Sasa ni vipi tutahakikisha na kufuatilia kuona kwamba kila mmoja anachangia nusu bin nusu, hakuna yule anachangia kidogo na kujidai kwamba amechangia? Ni vigezo gani ambavyo vitakuwa vikizingatiwa na kuangaliwa na kufuatilia? Nitakuja kuuliza lile swali ambalo Finnick ameliuliza muda usio kwa mrefu.
Sawa. Kwa upesi, nani anatakana kulipa malezi ya mtoto? Kwa mama hatuna tatizo. Kwa baba, nani baba? Baba wa kwanza ni ule mzazi wa damu, hilo halina shida. Pili, baba ambaye ameadopt mtoto, ule ni baba. Tatu, baba ambaye ameishi na mtoto kwa zaidi ya miezi 12 akimuhifadhi yule mtoto, ule mtoto inachukuliwa kwamba yeye ni baba. Baba wa nne ni baba ambaye ameishi akimsaidia mama ule mtoto kwa zaidi ya siku, kwa zaidi ya miezi 12. Kama umempa ule msichana fedha kidogo Januari, Februari, March, kalipa rent, kafika Disemba, kwa mwaka moja, wewe ni baba. Mwisho baba ule amekubali kwa agreement ya kwamba mimi nakubali huu ndiye baba. Kwa hivyo kuna baba watano. Wale baba wote wana jukumu la kumlea yule mtoto. Je, swali ni hili, ni kigezo kipi kinaangaziwa kujua nani ambaye analipa na analipa nini? Nimekueleza, ikiwa mtu anabishana kwamba yeye si baba ya mtoto, basi sheria inasema kwamba utaenda kwenye DNA test. Namuona Zuya ananiuliza, na huyu baba wa peremende ni baba gani huyu wamuita baba wa peremende? Baba wa peremende ni ule wewe unakuja unajifanya ni baba, unaenda shule ya mtoto, unalipa karo, unakuja unatembea na ule mtoto, wamchukua kwenye sherehe, kila mtu wamjua kwamba ule mtoto ni wako. Kisha mkikosana na ule mama ule mtoto, wajifanya wewe ulikuwa tu wewe wanunua peremende kwa ule mtoto. Sheria itakulazimisha uendelee kumlea sababu ulimfunza ule mtoto ale Blue Band, ale Boflo ama akule peremende. Sheria katika kipengele cha 93 cha Children's Act inaeleza ni vipi zile fedha za kugharamia mtoto zinavyopigwa hesabu. Kwanza ni income ya baba na mama itawekwa mbele ya hakimu katika kitu kinachoitwa affidavit of means. Pili, itakuwa ni liabilities, yale madeni mama akonayo, yale madeni baba akonayo. Lakini ikiwa yale madeni yamechukuliwa kwa banki kwa sababu baba wamekosana na mama akakimbia kwa banki akachukua fedha ili aweze kuepa kulipa zile fedha za mtoto wa shule, basi koti itatupilia ile loan mbali na itakata fedha za kulea mtoto. Tatu ni ile mahitaji ya mtoto. Ule mtoto mlikuwa mnamlea vipi? Kama mlikuwa mnamchukua Hawaii, kama mlikuwa mnamchukua Dubai, mmemweka kwenye shule za international, koti italazimisha ule ni mmoja ambaye alikuwa anafanya yale matendo aendelee kutekeleza yale. Kwa hivyo hizo ndizo sheria ambazo zinaweza kutumiwa katika kulea mtoto. Kwa hivyo it is the responsibility ya yule mzazi kupitia ile sheria kulea yule mtoto.
Naam,
Niulize swali lingine Zubeda kidogo kabla hujafika hapo.
kuna umechangia katika hilo.
Iwapo
Naam.
Naam.
Nilikuwa nataka kuambatanisha swali la Finnick na hilo ambalo umelisema, kwa sababu anauliza, tuseme sasa mmepata huyu mtoto pamoja na huyu mwanamke kisha mkaachana, ni vipi ambavyo utaweza kujua kwamba yeye anachangia ile 50% yake jinsi ambavyo wewe unachangia?
Tuendelee.
Kwa sababu labda huenda unafanya vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa ukivifanya wakati mlikuwa pamoja, lakini mlipoachana utajua vipi kweli yule mama pia upande mwingine anachangia nusu yake?
Kotini lazima makaratasi yawekwe yanaitwa affidavit of means, na ule mtoto unapofikisha kesi kotini anakuwa ni mtoto ambaye anaitwa ward of the court. Koti inaangalia, kuna mention kama zile za criminal ambapo iwapo ule hafanyi, basi unarudi kotini na kusema huyu koti ilisema afanye hivi, hajatekeleza, basi koti itatoa notice to show cause, na ule mtu iwapo atapatikana hajafanya yale koti iliyosema, atafungwa kwenye jela ya civil jail, na wewe ambaye ulimshtaki ndio utakayemlipia kule kwenye prison, hatalipiwa na serikali sababu hii ni civil debt. Kwa hivyo ni jukumu la yule analalamika kuelezea kotini kwamba huyu mmoja, mzazi mmoja hatekelezi majukumu yake, na koti itaingilia. Pili, unaweza kwenda kwenye children's office iliyo karibu na wewe, pia wakamuita ule mzazi mmoja ambaye hatekelezi mambo yake, na wale children officer wana nguvu za kumwambia ama kumlazimisha yeye atekeleze majukumu kwa mtoto wake.
Naam, kuna mmoja hapa ameuliza swali, ni Esther Ilao akiwa Taita Taveta Voi. Nauliza, ni sheria ipi ya kufuata wakati mume anakataa kulea mtoto aliyemzaa na yule mtoto akilelewa baadaye na mwingine, ama yeye Esther akimlea yule mtoto anakuwa mkubwa, yule baba sasa anamtaka, inakuwa vipi?
Nimesema kwamba zile fedha ambazo mahakama imerudisha katika makesi za watoto, makesi za watoto sio kama makesi za mashamba. Wewe nenda kotini bila hata wakili, shtaki yule, makaratasi hata kama hayajaandikwa vizuri, mahakama haijali, bora tu itauliza wewe ni baba ama wewe sio baba. Kama wewe sio baba, enda DNA testing. Zile DNA testing katika government facilities kama government chemist ni shilingi kama 15,000, lakini utapata ikiwa zile results zitakuwa positive, zile fedha utarudishiwa. Kwa hivyo ni kazi rahisi. Kila mahakama Kenya mzima ina kitengo cha watoto na mahakimu wamefunzwa kutetea wale watoto kwa njia zilivyo. Kwa hivyo hata pale Taita Taveta kuna mahakama nyingi ambazo zinashughulikia, ama ile ambayo inaitwa Children's Office kule Taita Taveta, ukienda pale basi wale watoto watasaidika.
Naam, na tumepokea ujumbe mwingine kutoka kwa Kiptoo akiwa Ravine. Anasema yeye anatuma ujumbe huu kama mwathiriwa. Anasema mimi ni baba ya watoto wawili na mke wangu aliondoka na watoto wangu wote wawili. Ni vipi naweza kudai haki ya kuwaona wale watoto? Kwa sababu ilivyo sasa analipa school fees na analipa pia fedha za yaya yule msaidizi wa nyumbani, lakini bado hajapewa ile nafasi ya kuwaona watoto wake. Anaweza vipi kudai haki ya kuwaona watoto wake?
Kuna hizo haki ambazo ziko kwenye kitu kinachoitwa custody na access. Unachouliza kutoka Ravine, my brother, ni access, visitation rights, haki ya kumwona mtoto. Na hili ni changamoto kubwa, hasa mama na baba wakikosana. Mama anachukua wale watoto, anasema baba hawezi waona wale watoto, mimi nina uwezo wangu, ndugu zangu wataelimisha wale watoto, wewe nenda. Ng'o, sheria haisemi hivyo. Sheria yasema iwapo wewe ni mama utang'ang'ania custody, iwapo wewe ni baba utapewa access. Zile access kwa sheria, iwapo baba na mama walizaa ule mtoto, mama amepewa custody ambayo tutaiangalia dakika mbili zijazo. Baba atapewa access. Sheria yasema nini? Iwapo mama alipewa custody wakati wa shule 5 days, mama atakuwa na ule mtoto. Ikifika weekend, katika zile alternate weekends, hii weekend ule baba atachukua ule mtoto, atamchukua kwake, ataishi na ule mtoto. Kama ule mtoto ni mkubwa, amrudishe shuleni Jumatatu ama amrudishe Jumapili. Lakini iwapo mtoto ni mdogo, basi koti itakataa iseme huu mtoto huwezi enda kwa baba. Pili, ile access katika holiday, sheria inasema nini? Baba atapewa half the holiday akae na ule mtoto, na wewe utakaa half ya ile holiday. Na Krismasi na Easter Iwapo baba amekaa na watoto Easter, wewe kama mama utapewa Krismasi. Kuna pingamizi tetezi, watu sema kwamba Omari sasa amemuoa bibi mwingine, mimi siwezi kubali ule mtoto aende kwa bibi mwingine. Sheria inasema kwamba interest ya mtoto ni aishi na babake na aishi na mamake. Kwa hivyo wale majaji husikiza kesi za watoto, macho yao, masikio yako wao, mapua yao, wanaangalia mtoto, hawaangalii zile shida na hisia na kelele za mama na baba. Kwa hivyo wote ni equal. Kipengele Zubeda cha 23 kinasema kwamba katika ile sheria ya watoto kwamba hamuna mmoja ya mzazi aliye na uwezo mkubwa ama superior rights kuliko mwingine, wote ni sawa. Nikimaliza hiyo, tutaangalia ni principle gani koti zinatumia kupeana custody.
Naam, na hapo ndio nilikuwa naelekea. Ni kama umesoma mafikra yangu, kwa sababu nilitaka kuuliza, mara nyingi tunajua kwamba mwanamke ndiye hupewa custody. Je, inamaanisha kwamba mwanaume hawezi kupewa custody ama ni vigezo gani ambavyo huwa vinafuatiliwa wakati wa kuamua nani anaweza kupewa custody ya mtoto? Mtazamaji, naona maswali yenu yote nitakuwa nikiyauliza muda usio kwa mrefu. Tuingie madukani, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.